Wakati wa Mungu ni ibada ambayo inahusisha uimbaji na zaidi ni ibada ambayo inakutanisha watu ambao ratiba zao sio rafiki sana kuweza kwenda kwenye ibada ambazo zimekuwa zinaandaliwa mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kama El Simply kwa kushirikiana na Halisi Ministry tuliweza kusaidiana kuweza kufikia maono ya kuweza kuwa tunaandaa ibada hii ili kuweza kuwahudumia watu wa aina ambayo nimetoka kuelezea hapo awali. Lakini tunamshukuru Mungu kadri ambavyo tumeanza kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ina theme ya wakati wa Mungu tumtukuze kwa ubora, na pia tuliweza kwenda kwenye awamu ya pili ambayo ilikuwa inasema so much more, na sasa tunaenda kwenye awamu ya tatu. Na kufika kwenye awamu ya tatu imetokana na kiu kubwa ambayo ilionekana kwenye ibada ya season 1 na season 2. Kwa sababu lengo la ibada hii ilikuwa ni kukusanyisha watu ambao ni niseme corporate ama watu ambao ni working class zaidi. Kuna namna moja ambayo tulikuwa inaleta picha kama kuna watu fulani tumewaacha kwenye ibada, kwa sababu tunapata feedbacks, tunapata comments nyingi kwamba kuna watu pia wangetamani kuweza kushiriki ibada ya wakati wa Mungu, lakini kwa namna moja au nyingine kuna mazingira yanapelekea wao kuweza kushindwa kuhudhuria. Na Mungu akatupa kibali kwa awamu ya tatu tuweze kuwa na ibada ambayo itakuwa ni ibada jumuishi kwa watu wote, kuendelea kubaki kwenye yale maono ambayo tunayo, lakini pia kufungua masikio kwamba tumesikia kile ambacho watu wamekuwa wanatuambia, na hivyo kuweza kuona hii ibada iweze kufika mbali zaidi, au kwa maana nyingine kuwa na matokeo makubwa zaidi. Na ningependa kureveal rasmi theme yetu ya season 3. Theme yetu ya season 3 inaitwa Wakati wa Mungu Double Impact. Hiyo ndio theme ambayo tutaenda nayo kwa mwaka huu 2024. Na kwa nini double impact? Kama ambavyo nimeeleza hapo awali, tumekuwa tunafanya ibada ambayo inakuwa inachagua watu kidogo. Sasa kwa sababu tunataka kufika sehemu kubwa zaidi, tukasema tunataka tupate majibu zaidi ama tupate matokeo makubwa zaidi. Ndio maana tukaenda kwenye theme ya double impact. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Wakati wa Mungu itakwenda kuwa na ibada ambazo zitakuwa mbili kwa mwaka huu 2024. Ibada ya kwanza tutakuwa nayo Mlimani City kama ilivyo kawaida, ambayo inategemewa kufanyika tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini ibada yetu ya pili itategemewa kuwa Leaders, na hiyo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hivyo nawasihi wa Tanzania tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha ibada zote. Ni waimbaji gani tutakuwa nao kwa awamu hiyo ya tatu na kwa matamasha yote mawili ambayo yatafanyika siku ya tarehe 2 na tarehe 3 Novemba.